Ehe, mwanangu, nataka nikuonyeshe nyumba ya kaka yako. Unaona hii nyumba hii kote kule kote ni nyumba ya kaka yako. Kwa hiyo huku ndo nje na hili ni gari la kaka yako. Umepaona vizuri? Ah, yaani kumbe kaka ana utajiri jamani namna hii. Sasa wifi atakumzalia katoto kamoja anashindwa. Jumba la kaka ni kubwa. Kipindi kile nakuja huku wapakua hivi. Kaongeza vitu sana yani. Yaani ndo maana kaka wifi kanajikuta sana. Ndo maana nimekuita hapa wewe. Najua una akili utanisaidia. Huyu mwanamke inabidi aondoke ili kaka yako awe mwanamke anayezaa. Sijui unanielewa? Nakuelewa mama. Tutapambana. Tunamfanyia vituko mpaka aondoke. Mama, mbona jiko chafu, vyombo vichafu? Jamani, wifi atakuwa wapi saizi? Ina maana mwanamke anashindwa kuamka asubuhi akafanya usafi kwenye nyumba yake kweli? Ndo ujue sasa, nikisema naonekana mama yako na gubu. Ndo hivyo, ndo wifi yako. Hapa msichana wa kazi kaondoka tu, lakini ona mpaka sasa hivi ninavyokuambia milala. Haya, tumsubiri. Habari za asubuhi wifi. Salama tu wifi, tumeamka salama. Ah, sasa wifi, mi nimepigiwa simu, nahitajika kazini mara moja, kuna mteja amepatikana. Nakuomba unisaidie kupika chai, kuna bodaboda nitamwagiza atawaletea vitafunwa nyinyi na mama hapa. Umesikia wifi? Hivi wifi, kwanza chai nitapika. Na vyombo kule jikoni nani ataosha? Wifi jamani, wewe si mwanamke kabisa. Utafanya na usafi humu ndani. Mi natoka enda kazini, nishakwambia kuna mteja. Nisiende kazini jamani. We, unaona nakuchekea unafikiri kwamba nakuogopa? Nani afanye usafi? Wewe si ndo mke humu ndani au? Nani akusaidia kufanya usafi? Ungejua unawahi ungeamka mapema. Mwanamke unaamka saa 4 afu unasema nawahi kazini. Wewe koma, chai nitapika kwa sababu nakunywa mimi. Ila vitu vyako utavikuta hapo hapo, unikome. Mimi sio usigeri wako. Ha. Mama kumbe alisema, jamani, yani kakaangu kakosea kuoa. Yaani wifi unajisahau kabisa wewe. Unasahau unafikiri sisi hatujui kijijini kwenu. Wewe si wa kijijini kabisa wewe. Unajikuta saizi wa mjini. Ha. Yaani wewe. Aha, ndo kilichokuleta eh? Ah, hii ni namba nyingine sasa. Mtafanya mtakavyojisikia. Mtajijua wenyewe. Sipo, natoka. Nenda babu, mwana kwenda wewe. Muone, unajua tu kuosha uso. Mwanamke mchafu kama nini? Yaani muone. Nyumba chafu inanuka, unashindwa kuamka asubuhi ufanye usafi eti kama sikuja. We vipi? Ndo mkome kuangalia kwenye manyumba ya watu. We ndo house girl sasa kwa taarifa yako hapa. Kama umechoka waweza enda. Wewe, mbona nasikia kelele kwanza niko nje? Afu nakutana na huyo mlangoni hapa anaotembea kwa mahasira kama nini? Kuna nini? Mmeshaanzana? Ke? Yani mama jamani. Yani kweli ulisema mamangu. Mara ya kwanza nilikuwa nakuona unagubu lakini mwanamke. Ha, kiboko. Huwezi amini anaamka asubuhi ananipangia majukumu eti osha vyombo, pika chai, eti yaani unajua nimemshangaa, nimempa vidonge vyake. Hey. Haya, ngoja tumuone. Mbio za sakafuni uishie ukingoni. Ataondoka tu. Labda kama yule mtoto sikumzaa mimi. Alijisemea mama yangu. Pesa za kakangu zinachezewa jamani. Yaani mtu umetoka na mtindo wa nywele, umerudi na mtindo mwingine. Eh? Hizo ni pesa za kakangu tu. Kuzaa hapana, kubadilisha tu mitindo ya nywele. Kufanya usafi hapana. Ila wewe mwanamke nyumba itakushinda. Usiniambie mwenzangu umeachiwa ligi wewe. Yaani mama yako kachoka akakuachia wewe sasa hivi ligi. He? Kwa hiyo mmepanga. Yaani nyinyi hamuniwezi. Wewe na mama yako wote hamuniwezi. Mpange mpangavyo hamuniwezi. Upo. Alafu kupendeza kawaida yangu, eh? Wivu tu, ona hii mitende kilioni yako kichwani utafikiri chizi. Sema nikusuke.
Acha wivu wifi yangu, wewe bado mdogo, acha makasiriko. Uzuri umefanya usafi, jiko limependeza kama hivi, hongera. Ngoja nije nimpikie sasa mume wangu.